Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, karibu tena kwenye mfululizo wetu wa kesi ya uhaini dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Leo ni Agosti 13 mwaka 2026. Mahakama inaanza saa 5 na dakika 7 asubuhi na Mheshimiwa Lissu anaingia kwa vibe yake ya kawaida, anasalimia People's Power, anazungusha mkono, anawasalimia waliopo juu pamoja na chini. Upande wa serikali unaleta shahidi wa kificho P ambaye ni mwandishi wa habari wa Jambo TV. Wanaingia mawakili wa serikali, anaingia Mheshimiwa Lissu na kundi la askari magereza, na leo akiwa na vibe la kutosha. Anazungusha mkono, anawasalimia waliopo kule juu kwenye kigorofa, then anamalizia kwa waliokaa hapa chini. Inapigwa high cut ya kikakamavu na watu wote wanasimama. Wanaingia majaji ambapo wako watatu kama kawaida yao, then wanaketi kwenye viti vyao. Karani anasoma kesi namba kadhaa, Jamhuri versus Tundu Lissu. Anasimama wakili wa serikali, anatambulisha jopo la mawakili wa serikali, kisha anamwambia majaji mtuhumiwa yupo. Wakili wa serikali anaomba radhi kwa kuchelewa sana, anasema sababu ilikuwa wanatafuta shahidi na kwamba shahidi alipata changamoto za usafiri, hivyo wako tayari kuendelea. Jaji Ndugulu anamuuliza mshtakiwa, yani Mheshimiwa Tundu Lissu, kama yuko tayari kuendelea na kesi. Lissu anasema mimi niko tayari kuendelea, lakini huu utaratibu wa kuchelewa naomba msiuruhusu. Hii ni kesi ya uhaini na ndio kosa kubwa lililotamkwa mpaka kwenye katiba ya nchi yetu, sio kosa la wizi wa mbuzi. Kesi ina mshtakiwa mmoja, lakini mpaka sasa ina mwaka mmoja na zaidi. Naomba mahakama iwe inafuata amri zake basi. Lissu anasisitiza uzito wa kesi, yani kwamba hii kesi ni ya uhaini na anapinga ucheleweshaji. Anatoa mfano wa wizi wa mbuzi kuonyesha kuwa tofauti. Wakili wa serikali anasema leo tuna shahidi mmoja anaitwa P. Huyu ni shahidi asiyejulikana, ni shahidi wa kificho. Shahidi wa kificho anaingizwa kwenye kizimba le banda ambalo limekaa kama banda la kuku. Jaji anasema shahidi, tutakuuliza na utatujibu. Una umri gani na dini yako ni ipi? Shahidi yule wa kificho anasema nina miaka 26, dini yangu ni Muislamu. Shahidi anapewa msaafu na anaapa. Wakili wa serikali Thawabu Isa anamuongoza shahidi wa kificho. Wakili wa serikali anasema P, unajishughulisha na nini? Shahidi huyo P anasema mwandishi wa habari Jambo TV, nimekuwepo kuanzia mwaka 2023 mpaka sasa. Majukumu yangu ni kuchukua matukio ya video pamoja na picha. Wakili wa serikali anasema ujuzi wako upo kwenye kazi hiyo? Shahidi P akasema ujuzi wangu e. Shahidi huyu anaonekana anaweweseka, ni kama hajaelewa swali vizuri. Wakili wa serikali akamuuliza, shahidi, elimu yako ni nini? Shahidi pia akasema elimu yangu ni diploma ya uandishi wa habari, nilipata chuo cha habari DSJ mwaka 2023. Wakili wa serikali akamwambia kwa namna gani unafanya hiyo shughuli? Huyo pia akasema nafanya kwa kutumia vifaa ambavyo ni kamera aina ya Sony NX. Wakili wa serikali akasema umesema matukio ya picha na video, hivyo unatumia kwenye matukio gani? Shahidi huyo pia akasema kwa video pekee, kwa matukio ya picha natumia Canon. Chambuzi linakuwa shahidi wa kificho anaonekana kuwa na wasiwasi, yani anaweweseka. Anaeleza kazi yake kama mwandishi wa Jambo TV na vifaa ambavyo anavitumia kufanya hiyo kazi yake. Na wakili wa serikali anaendelea kumuuliza shahidi, unakumbuka tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025 ulipata jukumu gani? Shahidi huyu akasema siku hiyo nilipewa jukumu na bosi wangu kwenda kukava mkutano wa Chadema kule Mikocheni nikiwa na mwenzangu P1 pamoja na bosi wangu ambaye ni John Marwa. Wakili wa serikali akamuuliza mkutano ulikuwa wapi? Shahidi huyo akasema makao makuu Chadema. Wakili akaendelea, tuendelee hapo. Shahidi akasema tulipaki vifaa na kujiandaa na tukio husika, ilikuwa ni mishare ya saa 4 asubuhi. Wakili wa serikali akasema hali ilikuwaje mlipofika? Huyo shahidi huyo akasema tulikuta kuna wanachama wa Chadema lakini pia waandishi wa habari wa chaneli zingine kabla ya viongozi wa Chadema kufika. Wakili wa serikali akasema kwa hiyo siku ulijiandaa kwa matukio aina gani? Shahidi akasema ilikuwa kwa ajili ya kuchukua matukio na kwenda mubashara. Wakili wa serikali wananong'onezana na hapa kama shahidi hakulielewa swali. Wakili wa serikali akasema mlikuwa mnarusha kwa njia gani? Shahidi huyu wa kificho akasema tulikuwa tunarusha kutoka kwenye matukio ya picha na kuyarusha direct kupitia YouTube. Wakili wa serikali akasema majina mnayotambulika nayo kurusha mubashara ni nini? Shahidi akakaa kimya kidogo kisha akajibu ni kuwa Jambo TV. Shahidi anaeleza kuwa alipewa jukumu na John Marwa kwenda Kukava mkutano wa Chadema Mikocheni tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025 pamoja na P1 walikuwa wakitayarisha live stream kwenye YouTube ya Jambo TV. Hapa kuna maoni ya kina. Uanzishaji wa ushahidi wa kificho. Huyu ni shahidi muhimu sana, mwandishi wa Jambo TV aliyekuwepo kwenye mkutano. Upande wa serikali unajaribu kuthibitisha jinsi video ilivyorekodiwa na kurushwa direct kwenda YouTube. Shahidi anaonekana kuwa na wasiwasi, anaweweseka mara kidogo anasita. Hii ni kawaida kwa shahidi wa kificho, hasa katika kesi hii nzito kama kesi ya uhaini. Hapo kuna masuala manne yamegundulika. Kuna siku ya mkutano ambao ulifanyika Mikocheni ambao ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025. Na jambo la pili, alikuwa na John Marwa ambaye ndio bosi wake. Na jambo la tatu, walikuwa wakienda live kwenye YouTube ya Jambo TV na vifaa alivyotumia ni NX pamoja na Canon kwenye upande wa video na picha. Huyu shahidi anatarajiwa kutoa ushahidi wa moja kwa moja kuhusu jinsi video ilivyorekodiwa. Lissu atakuwa na nafasi ya kumuhoji huyo shahidi baadaye, yani kufanya cross examination. Sehemu hii inaanzisha shahidi muhimu wa Jambo TV. Lissu amesisitiza uzito wa kesi na kupinga ucheleweshwaji. Tunatarajia cross examination kali baadaye. Hivyo endelea kuwa nami, ndo kwanza mahakama imeanza na mimi nitakuletea taarifa kadri zinapozidi kutufikia.